Sisi wenzako wanaume zetu wanaweza kulala gea vizuri tu. Kwa hiyo mwanaume muamuzi makosa kama 20 anaweka ndani ya moyo wake.
Eh. Hakwambii.
Hakwambii. Siku karudi unamwambia mume wangu chakula hicho. Hii dagaa limetoka wapi?
Mm.
Unaambia dagaa limetoka baharini likaja kukaangwa, mama kosa.
Ukimjibu hivyo
Yaani kitendo hicho gea kipigo utakachokipigwa mpaka utasema ni hili neno la dagaa. Kwa nini unijibu hivyo?
au kuna He?
Sasa ukipigwa hapa unatafuta mtu mzima mwenye hekima zake. Yule mtu mzima anakukaribisha mzima ajibu kwa dukani.
Unaenda kumwambia.
Baba toka unisaidie mwenzio kwa nini? Baba toka gumbizi gala usingizi sio kuisha.
Mm.
Gea hujajibu anakuja yule bwana akupiga bichwa. Akipiga kichwa chako kwenye kichogo ile sio ndio kupiga kwenye dirisha yule baba.
Unaenda kudondosha kioo dirisha, yani kwa hapa dirishani umesimama, yani hapo unamuita jirani.
Si ndo hapa namchukua yule na mwema. Namuita jirani, jirani si unajua hapa jirani kuna serikali.
Mm.
Kwa maana jirani serikali nisaidie. Unasikia mishindo kama ya jini gili nakuja ile baba sasa.
Mm.
Basi ukija gea unasikia ile kwenye uchogo umesikia ta!
Anakupiga kichwa.
Juzi kapigwa mtu paka ili unajua zinyavu zetu zimechoka.
Eh.
Yaani yule alikuwa ndani kashangaa ile sura imeingia kwenye zile nyavu. Ta! Ule msio umetokeza kama hapa nusu yake. Baba akapiga kelele. Jamani walimwengu, maana kajiuliza yule alikuwa nje.
Eh.
Ili sura limechomokaje? Mpaka yule bwana baada ya kumpiga kwa pata ganzi kasimama na angalia lile sura la mke lilivyozama kwenye zile nyavu.
Unazama kaza kwenye nyavu.
Hiyo nyavu namuita mzee nisaidie asikigea. Mwanaume wako akija sana anakona ana chogo kizani.
Mm.
Basi akija gea anapiga ile ta! Ikipiga taa ili sura itakupiga kwenye ile nyavu. Fumu.
Unatoboa.
Umsoto unaingia kwenye ile nyavu unamchunga yule mtu kwa ndani. Yule mtu kwa ndani pia na watoto wake wakimbia sebuleni. Jamani tumeingiliwa wewe tena kamba tena. Yaani huku ndo kulivyo. Yaani sogea upate tatizo lako sema utafungua mlango hakuna.
Hawafungui mlango ukigonga.
Yaani hakuna. Hapa kuna bibi mmoja hapa kwa kweli ndio mstaarabu. Huyo mgonjwa tu.
Eh. Eh.
Mwenyewe mlango wake kidogo. Kogea tukikimbiza unakimbia moja kwa moja, bibi fungua mlango, hajafungua piga teke baki kitandani. Bibi akupuka toka nje na baki ndani kimya.
Ah, mlango wake mbovu.
Bibi hapa mana na adui nje. Lakini sio wengine hawa. Wengine wanamwambia hivi namgongea jamani baba fulani mimi nakufa. Wewe sasa kuingilia ugomvi wa mapenzi. Hivi mwanzo nipigwe.
Kweli?
Kwa hiyo ndio hivyo kama mwenzetu tunavyokuambia mpaka ile nyavu ilivyomkaa hapa.
Eh.
Yule baba akapiga kelele watu wamejaa, ikabidi ile nyavu ichane kwa pembeni. Mwanaume kakimbia. Mpaka leo sura yote imechanika.
We. Maskini nyavu zimemchana.
Ndio. Ndio haya bado hapo. Hapo tena juzi tumekaa tena mwenzetu na hivyo. Mwanamume kachukua kigoda hichi cha kukalia.
Eh.
Kampiga mkeo cha kichwa hapa. Ko.
Ah.
Yule mwanamke kimya. Sio kasema kaua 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 kaua. Baba kaingia ndani gea.
Mm.
Kaenda kuvaa mtimbalendi sio wa mwaka gani kama umepauka pauka.
Suruali.
Mbuti huu.
Eh.
Huyo si ndo kafa eh?
Mm.
Na kuja kumsigina.
He.
Sasa bibi kimbia kama hujafa.
Mnamwambia?
Maana wewe muona ile buti bebe kama chizi.
Eh.
Kweli alipotoka nje mwanamke kanyuka pale mbio. Hiyo dakika 0 tugea.
Eh.
Hapa kama anajipu kile kigoda kilivyopiga.
Lazima.
Kaki tukamwambia kimbia kwenye serikali upate msaada.
Eh. Kwa mjumbe labda.
Ukakimbia basi nenda kwa mjumbe. Kaenda kwa mjumbe sina tufuata nyuma. Mjumbe, mjumbe, mjumbe kimya. Mjumbe, mjumbe anakoma. Jamani mjumbe analalaga.
Usiku sana.
Mjumbe kwanza atakiwa alale.
Mjumbe anatakiwa afanyaje?
Asilale.
Mm.
Hii masaa 24 mjumbe kuita mjumbe. Yes.
Ah, sio kweli.
Mjumbe, yes. So mjumbe, mjumbe, utakuta raia amekufa mlangoni.
Zai sio kweli. Sasa mjumbe asilale.
Hiyo haina kulala. Gea.
Matatizo yenu wenyewe huko.
Mimi gea mwenzako kuna mwaka nilitumikia neno hilo.
Najua ulikuwa mjumbe ndio.
Mimi kuna siku nimelala tu na manzi wangu.
Mm.
Itu kakimbiza huko na mume wake.
Eh.
Hata kuita hajaita. Tunashangaa kile kilango kudu we kitandani kati. Mimi na yule bwana tumesogea tumwacha kati. Mwanaume kashika panga naye ndani.
We.
Sisi tunaomba msamaha, tunaomba tusamee babangu. Mimi naomba yule raia wangu nisamee. Umeingia unajua nyumba gani?
Eh.
Angalia bendera hapo nje babangu nitakufa mie.
Unaambia angalia bendera hiyo juu.
Angalia bendera.
Hii serikali.
Katoka na kuangalia nje maana yule mgeni.
Ah.
Bilevo yatuchinja si.
Mwenzangu.
Yaani unapata changamoto.
Hivi kumbe wajumbe mna mambo eh?
Sasa mwanzo akimbiza moja kwa moja ndani kwako. Hayagongi audio.
Kwa mjumbe hiyo.
Na huku mkimbizo yao mtu kashika bonge la panga na kukimbiza nalo.
We.
Yeah. Huku hakuna mchezo. Vibanda hivyo unavyoviona vibanda, sio vibanda hivyo.
Tauana. Eh.
Hivyo vibanda tunakimbizwa, unamzunguka mwanamume wako nyumba hata tatu, unazama kwenye kibanda kimya.
Eh. We.
Yule bwana atafuta, unabana hadi makalio unabana ndui. Unasema yeye Mwenyezi Mungu nistiri mie.
Unanyamaza ki. Eh.
Sasa koma koma linatoka paka linapiga ile banda. Bu mama unaye.
Ehe.
Unaye gea.
Ukinani ukipi.
Ukichomoka una, yani wewe kimbia mbio za mbali. Na ndio maana huku kwetu gea milango kama unavyoona milango yetu hii baba zake nyingi zimeng'oka.
Mm. Mm.
Kutoka tunajistiri gea.
Mnavunja milango ya watu.
Hey, unakimbizwa gea, unakimbia. Kwamba kuna mama mmoja mimi nimemuona jasiri.
Mm.
Huyu mama huyu alikimbizwa.
Huyu hapo
Alilimwatama kama ng'ombe.
alipigwa mtama.
Tulisikia buu. Kiguu kamanuka mara afika bana mbwe.
Alipigwa na mumewe.
Kilivobana afu yule mwanamume akachukua bonge la shuti la sehemu za siri. Buu!
Akampiga mkewe.
Ilibisha ikafanya.
We.
Tukasema kafumwa uzazi. Huyu anautapika uzazi wanapopiga vibaya.
Usiniambie.
Yeah, kimya.
Anayo. Aha.
Sisi tena watazamaji tumenyamaza kimya.
Mkajua kaua.
Kwanza tumeona lile buti la baba kali limezama, limebaki kama ile giogeo sigino la mwisho.
We.
Tukasema ile guu limeingia tumboni. Alivyolichomoa bibi kimya.
We.
Katoa limi tu.
Usiniambie. Kwani wanawapiga hivyo?
He? Sekunde.
Mm.
Kanyanyuka anachegua mguu chegu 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 ndani kwake kimya. Nenda polisi. Mimi mume wangu.
Wanakataa kwenda polisi?
Hey, mimi kikwetu ukimpeka mume polisi umtaki tena. Hivyo mimi unipige kuuliza kijijini kwetu.
La.
Mimi sitaki. Mimi gani mimi nilipigwa.
Hizo mila. Mm.
Eti ukipiga huyu nani mume wako? Hasa mume wako anamta polisi, mimi mume wangu basi kuniua. Hii.
Mbona wanaume kibao wanaua wake zao?
Kwa hiyo wewe ukipeka kesi polisi, mwingine kama usimpege mume wako sasa unaenda kumzaisha lakini ua.
Hapo sasa.
Kwa hiyo huku ndo vituko vingi vinavyoendelea, wanawake tunapigwa. Yaani mtu akufumua teke unaruka kimo kama chapaka. Ukinya yaani hapo unapoumia, yaani hapo sikuna hiyo, wewe kimbia kwa kugulie mbele.
Sema na nyewe mko vizuri.
Asisi Mungu katuumba ngozi nyeusi wagumu.
Hasa wakijiwenongwa.
Na vichwa hivi kama nazi.
Ndio.
Hapo kuna baba anauza genge, mwanamume kaja mchana anagombana na mkewe, baba mwenyewe ana genge lake anauza vitunguu kila kitu.
Mm.
Mwanamke sasa huyo akisuta anapenda kumtawala mume wake anamtoka mitusi.
Mm.
We, yule baba siku akasema we sio hilo lonzo ya gea, tulisikia kibao cha shavu ile mama kilia kama nazi ta, hajajibu kofi ta.
Mm.
Sekunde mbili, unajua vigenge vya huku na kwa kama genge kati anakaa mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo avutoka mkike mkike yule babu Mpemba akasinzia kama kwenye genge lake. Kwa yule kaingilia kwa chini, kuja kuchomoka Mpemba nyuma yeye mbele, yani wamesimama hivi. Mpemba ya labi, ya labi.
Alijui kitu gani?
Hivyo gea usinzia kama hivi ujaje kutoka mtu kwa chini hapa msimame yote. Babu yule kapiga ukunga mmoja tu, ya labi, ya labi, takbir, takbiri. Babu yule mwanaume karuka kwenye genge kasema kwenye nyanya, wamechomoka wote na yule babu mbio machale genge. Amekuja kulipana baadaye lakini kakanyaga nyanya zote.
Babu naye kakimbia mzagege.
Eh? Babu anapiga alabi kaja mtu karuka kati kati kwenye zile nyanya. Kamshika bonge la boko, babu kaona shida kaina matendo akatokeza kwa upande wa pili mbio yeye na yule babu. Babu asamia si tu mimi nitaka nazi zangu na zile nyanya azokinda.
Eh, nyanya zake zimekamatwa.
Maana mtu karuka kiuzito kakanyaga nyanya. Kwa hiyo ndo atukitaka haki yake.